Yes, asante sana kwa kutupa time yako na kuangalia eNEWZ kupitia EastAfricaTV, the news you never knew you knew. Lakini pia eNEWZ hatuna dogo. Na sasa hivi ni time ya Story Town. Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby, na leo tuko na Linex. Na Linex anasema kwamba yeye hawezi kuwa star mara mbili. Alishawahi kuwa star, so hawezi tena akawa star.
Of course anajibu kauli ya Nikki wa Pili ambaye alisema kwamba labda Linex hakufanya vizuri kabisa mwaka 2018, ndio maana hakupata michongo mikubwa na deal kubwa kama wasanii wengine.
Yeah.
So hawezi kusema kwamba kampuni kubwa zimeitenga Bongo Flava au zimetenga muziki pamoja na wasanii. Linex anazungumza kwenye eNEWZ.
Kwa hiyo kulaumu sio jibu. Yaani kukaa na kusema kwamba kampuni inachukulia wasanii poa sio jibu. Kampuni iko pale ni private. Yaani kama mimi sasa hivi labda muuza chips wa mtaani kwangu aseme bana Nikki anachukulia poa. Hapana. Akiwa na bidhaa bora mimi nitakuja kula chips zake. Unanielewa? Kwa hiyo ni msanii lazima ufikirie hivi, nikitaka kuifikia kampuni nafanyaje? Kampuni inataka nini? Inataka kuachieve kitu gani? Msanii akiwa katika position gani anaweza kufanya kazi na kampuni? Na ukajiassess mimi niko wapi? Kwa nijisogeze kwenda wapi? Unanielewa? Sio kitu cha kupewa, sio msaada. Kampuni haiko hapa kumsaidia msanii yote.
Hawakunielewa. Kwa sababu gani? Unajua, nilisema hivi, nasikitika kuona, nakumbuka kuna mtu alikuja kanijibu, hata yeye jinsi alivyoelezea inawezekana hakulisikia, hakuangalia interview yangu au nilichokiongea. Nilisema hivi, nilikuwa nasikitika kuona kwamba makampuni, msanii ana hit labda ana hit kubwa mbili tatu, yanashindwa kumpa trust akawa labda balozi, umenielewa? Kwa sababu nini? Amini mafanikio au pato la mwanamuziki lipo kwenye endorsement zaidi kuliko shows na vitu vyote, umenielewa? Kwa sikuwa namaanisha kwamba kuna watu hawapati hizo deal. Mimi mbona pia napata deal, na sikuwa na single hata mpya, lakini napata matangazo nafanya, umenielewa? Kilicho miss kwenye mziki nachokiona mimi ni trust tu ya makampuni kuweka kwenye mziki wa Bongo Flava, kwa sababu hakuna sehemu mwanamuziki anaweza kupata pesa kama kwenye endorsement, umenielewa? That's it. Sio ni mapungufu mengine, na mapungufu nayoona ni trust, yani naona outcome kwamba makampuni yani still hayataki kuamini kwamba bwana huyu ni star mkubwa, ana uwezo wa kutangaza, millions of people wanamjua, kwa hiyo anaweza kutangaza biashara yetu. Yes, kwa hiyo hatukuelewana. Nilisema hivi, nilikuwa nasikitika kuna makampuni, kuna baadhi ya makampuni yanashindwa kuwapa trust wasanii wa Tanzania. Unakuta msanii ni mkubwa ana wimbo, ana nyimbo mbili tatu kubwa, ana nyimbo tano kubwa, na anafanya vizuri kwenye muziki wake na ana discipline na muziki wake, au kama makampuni yajitokeze kuweza kunini kuweza kufanya investment kwa yule msanii na akawa labda balozi wao na vitu kama hivyo. Sikuwa namaanisha makampuni hayataki kufanya, kwamba makampuni, kwamba labda wasanii hawakuwa wanafanya vizuri.
Okay.
Wasanii wana kibao wanafanya na makampuni, lakini sasa kuna makampuni mengi tu ya ambayo yanaweza yani ambao ukiangalia yanahitaji kabisa sanaa yetu, yanahitaji watu ambao wapo kwenye sanaa yetu, lakini hayafanyi hivyo. Kwa nini?
Okay, kwa hiyo lawama tulikuwa tunazitupa kwa makampuni na si kwa wasanii kwamba wamefanya vibaya.
Haikuwa lawama. Tofautisha lawama na kuongea kwamba bwana kuna lawama means kwamba umekaa unapiga, yani kwa nini jamani nyinyi nani hamji kuwa hamtupi ubalozi? So hivyo. Lakini ilikuwa ni kuwakumbusha tu kwamba jamani, tunaweza pia tukapromote makampuni yenu kupitia sanaa zetu. Ilikuwa ni hivyo tu. Sio hata kwa nini yule mtoto Arusha alipaniki. Nikki bado
Nikki alipaniki kwa sababu
hakuelewa. Nikki mimi ni mshikaji wangu. Mimi najua na Nikki kitambo, sisi ni washikaji. Hatuwezi kuna tofauti kwa mpango. Hakunisikia, hakusikia interview yangu inawezekana. Kwa hiyo labda kwenye kumuuliza maswali ndio maana akaongea vitu vingi akasema Linex analalamika. No, sikuwa nalalamika, nilikuwa nayakumbusha tu makampuni kufanya investment kwa wasanii wa Tanzania wa ndani.
huenda hukufanya vizuri ndio maana hukupata.
Mimi siwezi kuwa star mara mbili. Ukishakuwa star mkuu tu. Niwe na single mpya, sina single mpya, na deserve kupata kitu chochote kinahusiana na sanaa hii. Siwezi kuwa star mara mbili. Nani ambaye hajui Linex anajua kuimba? Unataka niimbe nini tena sasa? Kwa hiyo niwe, yani single mpya ni mimi tu kuupdate muziki wangu, au kuwa na wimbo mpya au album kwenye market ni mimi tu kuupdate muziki wangu. Hakuna mtu ambaye hajui mimi najua kuimba. Hakuna mtu ambaye hajui mimi ni msanii mkubwa.
Hakuna na wewe niambie kwamba unajitwist kwenda wapi baba? Unaanza kuimba taarab?
Sauti yangu ina fit kwenye mziki wa aina yoyote unaojua wewe, wote. Kwa hiyo means kwamba mimi na album, imagine labda nikiwa na album na nyimbo 30 alafu kila ngoma nimetwist mziki wangu. Kwa sababu siwezi kutoka kabisa kwenye mziki wangu nikaacha mziki wangu labda wa Subira, mziki wangu wa Ifola, sijui ni nini, siwezi kuacha kwa sababu tayari kule na fan base kubwa. Unajua mimi nimejulikana East Africa nzima kwa wimbo mmoja ulionisababisha nikajulikana. Kwa hiyo nimetwist kweli, lakini ni lazima yani kuna ngoma zita, yani ukisikia muziki wote ambao unajua ambao wa Afrika ambao una sound ya Afrika naweza kufanya.
She got kwenye sita mimi namwita bad girl, ananiita Batman, na kwenda naye mdogo mdogo, slow bila plomo, mapenzi moto moto.